Mtembezi TV.
Mwangalie Mswahili ndugu zangu nawambia, namtaja Mswahili ndani mfichua. Mswahili, Mswahili ndugu zangu nawambia, Mswahili ni mkali chake ukikinyakuwa.
Kwenye mwambao wa Afrika Mashariki yupo mtu ambaye anaitwa Mswahili, na kuwa kwake Mswahili kumetokana na muingiliano wa damu kadha wa kadha na mtu ambaye alikuwa akiishi hapo awali ndani ya pwani ya Afrika Mashariki. Ujio wa Waarabu, ujio wa Wareno, ujio wa Waingereza, ujio wa mataifa kadha wa kadha kwa sababu za kibiashara, kutokana kwamba kipindi hicho Suez Canal ilikuwa haijachimbwa, lazima majahazi na maboti na meli zote zilikuwa zikipita ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, na ndipo kuweza kupatikana sehemu kadha wa kadha ya Tanzania na Afrika Mashariki kuwepo kwa mtu ambaye anatambulika kutokana na umaridadi, kutokana na mazingira, kutokana na utu wake, kutokana na ustaarabu na njia za maisha ambazo alijiwekea na kuwa ni wa pekee, ndipo akapatikana Mswahili.
Kwanza nimefurahi leo tunamzungumzia Mswahili. Mswahili, mie mwenyewe ni Mswahili kwa sababu Mswahili ni mchanganyiko wa Mwafrika halafu na Mwarabu, ingawa pia wamehusiana kidogo na Uchina kidogo, kwa sababu Wachina walikuweko hapa, ndio kama hili Shangani hapa Shanghai. Kwa hivyo Wagiriama wale pia ni Wachina. Kwa hivyo tumehusu kidogo Uchina, tukataili buibui bugbug. Kwa hivyo lakini pati kubwa ni Waswahili na Waarabu, ni Waswahili, yani Waafrika na Waarabu. Hapo ndo tunampata Mswahili. Mswahili ni shurafa, yani masharifu, mashekhe, maulama, walimu na watu wa kawaida. Hawa ndo wamechanganya kupata Uswahili.
Walipokuja wale wameoa, hawakuja na wake zao, wamekuja kutafuta maslahi ya shughuli zao, lakini wakaoa huku, wakaanza kuchanganyika na hawa Waafrika wa pwani ya Afrika Mashariki. Sasa tatizo likatokea hapa, baba Mwarabu, mama Mdigo, pwani ya Mombasa. Mtoto kazaliwa sasa, baba azungumza Kiarabu, mama azungumza Kidigo. Sasa hapa huyu mtoto tumuite Mdigo, tumuite Mwarabu?
Mswahili kwanza nimezaliwa na Waswahili ambao na kwetu ni Uswahilini, tena kwetu ni pwani kabisa.
Ingawa kila mtu anajijua kwa kabila asili yake, anajua mimi Mwarabu asili yangu, anajua mimi Mngazija asili yangu, anajua mimi mtu wa shamba asili yangu, lakini wote hawa wanakuwa na sifa za aina moja zinavyowafanya wao kama ni kitu kimoja, na ule ndio Uswahili wao.
Ndio sawa sawa unapochukua mchele na choko ukauchanganya, ukaubadilisha jina ukaita mseto. Najua fika kuwa hizi ni choko, huu ni mchele. Wala husemi wali choko na mchele, hapana. Ukishakaiva chakula gani hichi? Husemi mchele na choko, hapana. Wasema ni mseto. Unautoa katika maumbile ya asili ya huku na huku, unaupa jina jingine. Na huyu mtoto aliozaliwa hapa, kwa vile kishakuwa mseto, anatoka katika Uarabu, anatoka katika Udigo, anabakia Mswahili.
Kwamba ni machotara waliochanganya weupe na weusi, ikapatikana Waswahili.
Mswahili ana sifa za kwamba ni mtu ambaye anaweza kuishi na watu mbalimbali pasina kuwa na matatizo makubwa. Ni mtu ambaye kawaida anakuwa ni mtu wa salama, asopenda ghasia nyingi sana. Ni mtu ambaye ustaarabu wake, utamaduni wake ni mchanganyiko wa utamaduni wa kienyeji wa kihapa na utamaduni wa Kiarabu, utamaduni wa Kihindi kidogo na kadhalika.
Mswahili ni mtu mkubwa sana, kachukua pati kubwa ya dunia. Na kwa nini imemfanya Mswahili awe na nguvu? Kwa sababu hapa alipo, zamani ilikuwa kila jahazi, kila meli lazima ipite hapa kabla ya Suez Canal. Kwa hivyo imemfanya yeye awe na nguvu.
Pia biashara ile ya biashara ya watumwa, biashara ya dhahabu mpaka ya pande nyingine za Kiafrika pamoja na pembe zimemfanya awe Mswahili. Kwa hivyo Mswahili na mhusu Mswahili mtu anazungumza lugha ya Kiswahili.
Ndio lugha watakayoitumia, na atakuwa fasaha tena, atakuwa na ladha ya aina yake. Kama unavyoona ladha ya mseto, unakuwa tofauti na wali peke yake, unakuwa tofauti na choko peke yake. Sasa hapa tunampata Mswahili katika mchanganyiko huu uliotokea pwani wa makabila tofauti. Si lazima awe Mwarabu, lakini aliyekuja kutoka sehemu nyingine akaja akachanganyika pale na makabila yale ya pwani, basi kinachozaliwa pale inakuwa hao ni Waswahili. Wanakuwa ni lugha ya Kiswahili, wanakuwa na saundi ya lugha hiyo hiyo ya Kiswahili. Lakini yeye yule yule Mdigo akizungumza kutaka kuiga kuzungumza cho Kiswahili wanachozungumza hao, basi yeye atakuwa na saundi yake ile ile ya lugha yake ya Kidigo. Yule yule Mwarabu akitaka kuzungumza cho Kiswahili atakuwa na saundi ile ile ya lugha yake ya Kiarabu, tofauti na huyu mtoto. Huyu atakuwa na lugha kabisa ya Kiswahili. Sasa Mswahili ni mchanganyiko wa kabila jingine na jingine ambao wamekutana pwani ya Afrika Mashariki. Kizazi hichi ndio kinaitwa Waswahili, na lugha yao ni Uswahili, na wanakuwa kweli Waswahili. Mimi namfahamu hivyo Mswahili.
Ambaye yuko hapa Afrika Mashariki, ambaye anajikidha, anajifaharisha kuwa Mswahili na ni mtulivu sana sana Mswahili. Mswahili mtu mtulivu, ingawa ni mkali katika kupigana, kwa sababu vita vya nyuma vingi wameshinda, walikuwa wanatumia pembe, ng'ombe, mbavu za wanyama pamoja na hata tembo walitumia sana. Ndio maana utakuta kama Pemba panaitwa Pemba kutokana na pembe. Wanatumia vitu sana vya pembe, wanapiga baragumu, siwa lile la pembe, walitumia sana pembe. Kwa hivyo Waswahili watu wenye mila kubwa na wenye nguvu sana, na dini yao ni dini ya Kiislamu, ingawa wanayo dini, maana wakitumia dini zao za kiasili, wanatumia mizimu, mashetani. Mpaka leo utaona watu wengi wanafukiza, wanazungumza au wanatoa makafara au kwenda kwa waganga, kwa sababu wana dini yao. Isipokuwa karne ya 8 uliingia Uislamu, kwa hivyo uliofanya wao wakastarabika na Waislamu, lakini mpaka leo bado wana dini zao za kiasili. Kwa hivyo Mswahili inatokana na neno la Kiarabu Sawahili, ni mwambao wa pwani, na mhusu Mwafrika pamoja na Mwarabu na kabila nyingine ndogo. Kwa hivyo natoka Sofala, yani Sofala ni Mozambique mpaka Barawa Somali, pamoja na mto Ruvu, Madagaskar na Komoro, yote hii ni mwambao wa Kiswahili.
Mtembezi TV.